Nimekutana na watu wengi sana ambao wanalalamika kwamba hawapati connection au wanashindwa kukutana na baadhi ya watu muhimu, au wengine wanalalamika kwamba wanapotaka kuanzisha kitu chao hawana mtandao wa watu ambao wanaweza wakawasaidia. Nimekutana na wengine ambao unakuta labda anaomba kwa mwezi mzima au miezi miwili ama kanisani au msikitini ili tu akutanishwe labda na mtu fulani ambaye labda kama yule mtu angeweza kukutana naye, yule mtu angekuwa ni majibu ya labda changamoto aliyo nayo au majibu ya wazo alilo nalo au majibu ya kupata ajira anayotaka au majibu ya kwenda sehemu fulani ya kupata sponsorship, scholarship na mambo kama hiyo. Mimi naitwa James Mwang'amba, nikiwa hapa Success Path Network, na niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe ambaye umekuwa unatafuta majibu ya kukutana na watu muhimu au watu wa aina fulani ili waweze kusaidia katika mipango mbalimbali ulionayo ya maisha yako. Asante sana, niko hapa Success Path Network, Each One Teach One. Kwa majina mimi naitwa James Mwang'amba, mimi ni mwandishi wa vitabu mbalimbali ambavyo viko vinauzwa hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Moja ya vitabu vyangu ambavyo vinajulikana sana kinaitwa Mpenyo, jinsi ya kufanikiwa kiuchumi wakati wa hali ngumu na nzuri kimaisha. Kitabu changu kingine ambacho nimekiandika hivi karibuni kinazungumzia ujuzi wa kuongea mbele za watu au sanaa ya uneni. Vile vile mimi nafanya public speaking. Nilianza zamani kidogo kwa kushirikiana na jamaa anaitwa Eric Shigongo, tukaunda Street University na tukawa tunazunguka Tanzania nzima kuwa inspire Watanzania wawe wajasiriamali na wafanyabiashara. Lakini vile vile natoa mafunzo kwa taasisi mbalimbali na wakati mwingine huwa na washauri wafanyabiashara au viongozi katika utaratibu unaoitwa coaching. Kwa hivyo nafurahi sana kuweza kuwepo hapa Success Path Network, Each One Teach One, na nataka niongelee kuhusu somo la muhimu sana kwenye mafanikio, hasa siku hizi za leo ambapo dunia inazidi kuwa mchanganyiko zaidi, na ili uweze kufanikiwa kunakuwa na vitu vingi zaidi ambavyo unatakiwa uvifanye au uvifahamu ndio uweze kufanikiwa. So nimekutana na watu wengi kama nilivyosema, wanalalamika kwamba kwenye mtandao wao hawana mtandao wa kutosha. Mtu mwingine analalamika hata anaamua kukuonyesha kwenye simu yake, anakwenda mpaka kwenye phone book, na ukiangalia majina yaliyopo kwenye hiyo phone book yake unajua kabisa kwamba huyu mtu hana watu wa kutosha ambao wanaweza kumsaidia kutimiza ndoto zake. Hivyo leo nataka nikufundishe kuhusiana na somo linaloitwa ujuzi wa kukutana na watu na jinsi ya kuongeza watu muhimu kwenye maisha yako. Ujuzi wa kuwatafuta na kukutana na watu na kisha kuwaongeza kwenye mtandao wako, au somo hili linaitwa networking. Kwa lugha ya Kiingereza inakuwa ni neno moja tu na linarahisisha mambo yote. So, labda nianze kuuliza swali. Unaposikia neno networking au neno kama hivi kukutana na watu na kuwaongeza kwenye mtandao wako, nini kinakuja kichwani? Kunaweza kuwa na definitions nyingi au kunaweza kuwa na maelezo mengi, lakini mimi nina define au ninaelezea ujuzi wa networking kama ni kitendo cha wewe kukutana au kutengeneza msururu wa watu au contacts za watu mbalimbali ambao kutoka kwenye hiyo pool au kutoka kwenye hicho kisima, ya tuite kisima, kutoka kwenye hicho kisima cha hao watu ulio nao, unaweza ukapata wateja ndani ya kisima hicho, unaweza ukapata watu wakakutambulisha kwa watu wengine au referrals, unaweza kupata rasilimali mbalimbali, unaweza kupata mawazo au wakati mwingine unaweza ukapata taarifa za muhimu sana. Na pengine utakuwa unasikia kwamba hiki ni kipindi cha nyakati za maarifa au information age, lakini ukweli ni kwamba sio tu information, hiki ni kipindi cha communication, lakini zaidi zaidi ni kipindi cha teknolojia. Kwa hiyo wale watu ambao wana hivyo visima niseme, ambavyo vina watu wengi wa aina mbalimbali ambao wanaweza wakawasaidia kwenye maisha yao, ndio wanaokuwa na nafasi kubwa zaidi ya kufanikiwa maishani. Kwa hiyo siku zote ushauri wangu ni huu: kama wewe ni mfanyabiashara au hata ni mwajiriwa, umeajiriwa sehemu au hujaanza, ni mwanafunzi, moja kati ya jukumu lako la muhimu sana ni usisubiri watu wakufuate. Usisubiri biashara ije kwako. Usisubiri kupewa kazi ama kazi itakuja mlangoni. Jenga tabia ya kutafuta watu wa muhimu ambao utawaweka kwenye mtandao wako. Jitengenezee mazingira ya kwenda sehemu mbalimbali kutafuta watu kwenye mitandao, whether ya kijamii, Ambayo of course ziko kwenye mtandao wa internet au hata mitandao ya kijamii kama kijamii kabisa kwenye community au kwenye jamii ambayo unaishi. Sasa kilichofanya actually mpaka nikaamua kujijengea huu ujuzi huu, mimi mwenyewe nilitaabika sana miaka ya nyuma. Nijikuta kwamba kila napotafuta ajira nahangaika mno, na hata baadaye nilipoanza biashara nikaona nasota sana kabla sijapata labda wateja na kupata mpenyo. Nataka niongelee fursa za kunetwork au networking opportunities. Kwanza kabisa niseme kwamba hizi fursa ni nyingi sana na hazina kikomo, ziko nyingi sana. Kwa mfano, unapokutana na mtu kanisani, hiyo ni fursa ya kuweza kufahamiana na yule mtu, na yule mtu anaweza kuwa ana majibu ya maswali ya maisha yako. Au unapokuwa kwenye duka la vitabu, unanunua vitabu, au unanunua mkate dukani, hizo ni fursa ambazo tunaita ni informal, ya? Lakini vile vile zipo zile fursa ambazo ni rasmi zaidi, ambapo unakwenda kwenye kikao maalum kwa ajili ya kukutana na watu, au kwenye mkutano, au kwenye shughuli fulani, au kwenye seminar ambapo unajua kabisa kwamba utakwenda kukutana na watu. Sasa naomba nichukue dakika kadhaa kukuambia mambo ya kufanya ya unapokuwa kwenye mikutano hii ya kuunganika na watu, au tunaita unapokuwa kwenye networking events. Nitakwambia mambo ya kufanya, alafu kwa ufupi nitakwambia yale ya kutokufanya. Cha kwanza kabisa, jitahidi sana kufika kwa wakati. Unapofika kwa wakati, unajipa mwanga na nafasi kubwa ya kukutana na watu wengi zaidi kuliko unapochelewa. Pia unapochelewa unakuwa tayari kwenye hali fulani ya kuwahi na kujaribu ku settle down na kujua nini kinaendelea, lakini unapowahi unakuwa una nafasi kubwa zaidi. Namba mbili, jaribu sana kurelax na kuwa wewe mwenyewe. Usipretend kuwa mtu mwingine. Kwa mfano usijifanye kama wewe ni Schwarzenegger au ni mtu fulani. I mean, kuwa wewe mwenyewe. Namba tatu, tabasamu na kuwa rafiki. Namba nne, jaribu zaidi kufocus kwenye kutoa. Hili swala la kutabasamu ni muhimu sana kwa sababu wakati mwingine unakuta umenuna sana kiasi kwamba hata watu hawapendi kuwa jirani na wewe. Jiintroduce vizuri, sio kwa kujisifia, lakini kwa namna tu ya kiungwana, namna ambayo ni humble na itakusaidia zaidi. Na unapokutana na mtu kama nilivyosema, kwanza toa kabla ya kuomba. Kwamba natumaini ungekutana na mtu fulani mambo yangekuwa mazuri sana. Oh, na kuna mtu ukikutana naye aise, huyu jamaa bwana anafanya kama unachokifanya na nafikiri mnaweza mkabadilishana mawazo. Hiyo ndio breakthrough way of networking. Na jaribu kuwa na eye contact nzuri, maana yake ni namna ya macho ambayo unayaona. Unamuona mtu katika namna sio ya kumtisha, lakini namna ya kirafiki. Vaa nguo ambazo uko comfortable. Usivae suruali imekubana sana au shati imekubana. Najua hizi fashion za sasa hivi mpaka unakuwa hauko huru, unless kama hiyo ni fashion yako au ni mfumo wako. Toa mkono, handshake ambayo ni inaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye unajiamini. Tunasema a firm handshake. Mtu mwingine anatoa handshake, mkono unazeveza namna hii, inaonyesha wewe hujiamini. Kingine ni kwamba jaribu sana kuwa inclusive. Usimbane mtu mmoja kwenye kona kwa sababu labda ulikuwa unamtafuta kwa muda mrefu na umeweka mabega kabisa, hutaki watu wengine wamuone. Hilo ni kosa kubwa sana. Omba business card na wewe toa moja kama unayo. Na siku zote kama unaweza kuwa na kalamu. Miaka nyuma nakumbuka nilikuwa na Marekani, nilikuwa najua hii kanuni, na kwenye kila session, kila kikao, kila mkutano, kila seminar nilikuwa naenda na kalamu, na kalamu inakuwa iko jirani. Kwa hiyo unapokutana na mtu akinielezea maelezo kuhusiana na yeye, tukiachana baadaye kabla sijaenda kulala, nachukua ile business card afu naandika kwa nyuma baadhi ya maelezo ya kunikumbusha kwamba huyu alisema anakaa New York na ana kampuni ya kisheria, alishakuja Tanzania akapanda Kilimanjaro. Huyu anasema hivi na hivi na hivi, na hiyo ilinisaidia kuweza kuwakumbuka wale watu vizuri vizuri sana. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya tips, na ni vizuri sana ukajitahidi kabla sijatoka hapa, ukajitahidi kulimit ile networking effort kwa watu wachache, labda watatu, wanne, pengine sometimes wawili au watatu. Usifanye kama mimi ambapo zamani nilikuwa nikienda kwenye mkutano au kwenye seminar nakimbia chumba kizima kuhakikisha kwamba nimechukua business card ya kila mtu na nimetoa kadi kwa kila mmoja.
Nilikuwa nakosea sana kwa sababu baadaye wale watu nikiwapigia wote hawanikumbuki na mimi nimewasahau. So tunasema less is more. Kwa hiyo chagua watu wachache, tulia na hao watu wachache, jenga mahusiano ya kina kidogo na maisha yataenda vizuri. Baadhi ya mambo ya kuzuia na kutokufanya. Namba moja, kwanza usi act kama mtu mwingine, kama nilivyosema, usijisifu. Kuna mtu mwingine ukutana naye anajisifia tu miradi aliyonayo, magari anayoendesha, degree alizonazo, nchi alizoenda. Hakuna mtu anayependa kudeal na mtu ambaye anajisifu kila mara. Usikae na watu ambao umezoana nao. Mmetoka huko mnakaa nyumba moja, mmeenda kwenye kikao, bado mko na yule yule mtu ambaye umetoka naye nyumbani. Matokeo yake unarudi hujajifunza chochote, hujaongeza mtu yote kwenye mtandao wako. Jitahidi sana usiwe na vitu vingi. Una kalamu, huku una mafunguo, una simu nne, una mafaili. Hiyo sio njia bora ya kwenda kufanya networking. Jitahidi kuwa na vitu vichache, na kama kuna kinywaji, labda umepewa soda au unakunywa juice au unakunywa kahawa au wine, kitaalamu unatakiwa ushike kwa kutumia mkono wa kushoto, right? Ili mkono wa kulia uwe wazi kwa ajili ya kusalimiana na watu wengine. Jitahidi sana kuto kulalamika, usiwe mlalamishi unapokwenda kwenye mikutano kama hii. Mtu mwingine unakutana naye analalamika kuhusu hali ya uchumi, hali ya hewa, joto kali kwenye hicho chumba, ni una emit negative energy, na mabingwa hawawezi kupenda kuhusiana na mtu ambaye anatoa ile nguvu ya hasi. Mwisho kabisa, don't take yourself too seriously. Remember to relax and have fun. Usijichukulie serious, usijichukulie. Kuna mtu mwingine umenuna, hauna life, hauna maisha. Sasa unapoenda kwenye mikutano kama hii, have fun, kuwa huru, cheka, right? Be genuine. Wewe kama wewe ni nani, zungumza kwa kujiamini, sio kwa kujisifu, lakini kwa kuwa genuine, right? Kwa kuwa wewe kama wewe. Hivyo natumaini haya mafunzo ya networking yatakwenda kuwa ya msaada kwako. Nashukuru sana kwa kunisikiza, asante. Nawashukuru hawa watu wa Success Path Network. Majina yangu ni James Mwang'amba. Unaweza kunipata Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la James Mwang'amba, na vile vile email yangu itatokea hapa chini kama una swali, pamoja na namba ya ofisi ambayo unaweza kutupigia kwa ajili ya vitabu vyangu. Kama ungependa kujipatia vitabu vyangu vya mpenyo, vya public speaking, vya biashara, vyote viko hapo. Lakini kama ungependa huduma za coaching, whether ni group coaching au singular, au una taasisi, wewe ni manager kazini, kampuni fulani, au wewe mna taasisi, mna kiwanda na mngependa mpate mafunzo, tafadhali tumia mawasiliano hapo chini. Asante sana, mpaka tutakapoonana tena hapa Success Path Network. James Mwang'amba na sign out. Bye.